Bana, leo kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz ameelezea na amefunguka jambo ambalo Watanzania wengi walikuwa wanahitaji kujua kwamba hii inakuwaje. Juzi hapa Mange Kimambi alishawahi kuposti picha ya Zuchu na akasema kwamba Zuchu ni mwanamke wa kawaida sana, na imekuwaje Diamond Platnumz amedata kabisa na Zuchu na hataki kabisa kuachana na Zuchu kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya wanawake ambao wamedumu muda mrefu sana katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Kwa mfano, alianza Wema Sepetu akakaa muda mrefu, akaja Zari the Boss Lady, na hapo msanii Diamond Platnumz akadate na wanawake mbalimbali, lakini hakufanikiwa kudumu nao muda mrefu katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kwa Zuchu amedumu naye sana kuanzia 2020 mwishoni hadi sasa hivi tupo 2024, hivyo ni kama miaka mitatu kuelekea miaka minne Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanashangazwa kwa sababu wanasema kwamba Zuchu ni mwanamke wa kawaida sana, lakini ameweza kudumu muda mrefu sana na Diamond Platnumz. Lakini pia unajua Tanasha Donna ni mwanamke ambaye hakuweza kudumu muda mrefu kabisa na msanii Diamond Platnumz kwa sababu walianza 2018 mwishoni wakaachana 2020 mwanzoni, hivyo ni kama mwaka mmoja na miezi 9 ndivyo ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Tanasha walidumu katika mahusiano ya kimapenzi. Hivyo Zuchu ni mwanamke ambaye ni mwanamke wa kawaida, lakini mwanamke ambaye amekaa muda mrefu sana na Diamond Platnumz. Sasa bwana, leo hii kwa mara ya kwanza sasa Diamond Platnumz ameelezea ni sababu gani ambazo zinapelekea yeye aweze kumpenda sana Zuchu. Kuna hii hapa picha ambayo imepostiwa leo hii hapa, na hii picha inasema kwamba East Africa wanawake waaminifu na wanawake watulivu haswa wanatokea Tanzania. Hilo ndio jambo ambalo linasambaa sana Instagram, linaongelewa sana, lakini pale chini tunaona comment ya msanii Diamond Platnumz. Anasema hapa mnaposema Tanzania itabidi msisitizie kwamba ni Tanzania Zanzibar. Huko ndipo ambapo wanawake watulivu, wanawake waaminifu wanapotokea. Na hapa moja kwa moja msanii Diamond Platnumz anaelezea kwamba Zuchu anatokea Zanzibar, na hivyo Diamond Platnumz anasema kwamba ameona uaminifu wa Zuchu, ameona mapenzi ya dhati kabisa kutoka kwa Zuchu, na isitoshe kuanzia 2020 pale Zuchu hajawahi kabisa kumchiti Diamond Platnumz kwa sababu anamheshimu na vitu kama hivyo. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz ameweza kuelezea siku ya leo. Sasa moja kwa moja watu wengi wanasema Zuchu anamheshimu Diamond Platnumz na hajamchiti Diamond Platnumz kwa sababu ni wa kawaida, lakini sio kama ndo ana mapenzi ya kweli na vitu kama hivyo, na sio mwanamke ambaye anatongozwa mara kwa mara. Hilo ndio jambo ambalo watu wanasema, lakini Diamond Platnumz anasema Zuchu ni mwanamke mtulivu, Zuchu ni msikivu na mwaminifu, ndio maana hadi sasa hivi hawajaachana kabisa na Diamond Platnumz, na ndio maana wamedumu muda mrefu zaidi kuanzia mwezi wa 8 mwaka 2020 hadi sasa hivi tupo 2024, wako pamoja na wanaenjoy vizuri kabisa. Hili ni jambo zuri. Unajua mwanzoni msanii Diamond Platnumz ni kama alikuwa anaona aibu kumtambulisha Zuchu, ndio maana walikaa muda mrefu sana bila kutambulishana. Lakini mwaka jana hivi Diamond Platnumz akaona sio shida na akaanza kumposti Zuchu na akaleta ulimwengu kufahamu kwamba Zuchu ni mpenzi wake na Zuchu pengine sasa ni mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David TD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu.